Leo alikuwa akipokea tuzo kede kede, kila akitajwa mchezaji wa Young Africans, kila akitajwa Young Africans, basi yeye yuko pale. SENZO, habari yako?
Nzuri, salama dada.
Hongereni.
Asante sana.
Umezibeba ngapi leo usiku huu wa tuzo?
Nimesahau to count. But nimejua zilikuwa nyingi. Tutoe pongezi kwa coach Nabi na bench lake la ufundi na wachezaji wote. Hawa wachezaji wamepokea tuzo na wengine hawapokei tuzo. Kwangu wote wamedeserve tuzo kwa sababu ni mabingwa, wamechukua kombe tatu msimu huu. So usiku wa leo itakuwa furaha kwa kwetu wanayanga.
Wachezaji wengi wameingia kwenye first 11 ya kikosi cha msimu huu. Hii inawapa hamasa aina gani kuendelea kuboresha kikosi na kusajili wale ambao ni bora zaidi kila siku?
Ni hamasa kubwa kwa kwetu na kwa wachezaji wetu kuonesha that msimu huu umepita unakuwa msimu ngumu kwa kwetu. But tumejipanga vizuri, wachezaji wetu wamejipanga. Tumeendelea kupata furaha, tumeendelea tuchukue makombe matatu. Ni hamasa kubwa kwa kwetu.
Pengine watu hawakutegemea kwamba Fair Play angechukua Diarra kwa kile ambacho alikifanya, kwa sababu watu huwa wana kawaida ya kusahau mapema. Vipi Fair Play tuzo ambayo imeenda kwa Diarra, unaizungumziaje kwa upande wake?
Nimesema ni mchezaji mzuri, ana moyo kwa chini, sio mtu anataka vurugu vurugu, ni mtu anapenda mpira na anapenda na wachezaji wenzake, so he may deserve hii tuzo amepewa leo.
Vipi mwendelezo wa kuendelea kutangaza mmoja mmoja ambao mmeshamsajili? Tunaona kimya.
Tutaanza Saturday, tutaendelea tutangaza wachezaji wetu wapya.
Baadhi ya watu wanasema kama ameshapigwa za uso hivi Aziz Ki.
Sema?
Kuna baadhi wanasema hivi tetesi kwamba Aziz Ki mmeshapokonywa.
Aziz Ki tushamaliza muda mrefu na yeye. Tutamtangaza amekuja Tanzania. Tumeshamaliza yeye.
Ameshakuja?
He's on his way. Amekuja.
Shukrani sana.
Asante sana.